Mambo vipi? Karibuni sana kwenye chaneli yangu, natumai mnaendelea salama, na kama kawaida nimewaletea video nyingine mpya ambayo siku ya leo nakuelimisha kuhusu jinsi ambavyo unaweza kusaidia nywele zako zikaweze kukua na ukaweze kutunza na ukaweze kulinda nywele zako ili zisikatike. Ninajua kwamba wengi wenu mnapenda nywele yenu ikue, lakini mmejaribu mambo mengi, mnafanya hili, mnafanya lile, lakini hampati mafanikio. Kwa hivyo hapa kwenye hii channel yangu ninakufunza vitu vingi, yani nakuletea vitu vingi ambavyo ukizingatia itakusaidia katika ukuzaji wa nywele zako za kiasili. Na kumbuka video ya awali tuliongelea kuhusu unyevu. Tulisema kuwa unyevu ni kitu cha muhimu sana katika ukuzaji wa nywele za kiasili. Singependa kurudia hapa. Kama ungependa kujua kuhusu unyevu, nenda ukaweza kutazama video yangu ya awali ambayo nitaacha kiungo chake hapa kwenye description box. Au unaweza tazama video ambayo ipo hapa kwenye hii channel yangu ambayo nimeipakia kabla ya hii video. Kwa hivyo siku ya leo pia tunaongelea kitu ambacho ni muhimu sana, na kabla sijataja kile kitu ambacho tunaenda kukiongelea siku ya leo ambacho ni muhimu sana, yaani unahitaji kukisikia, na ninajua kwamba wengi wenu mnakuwa mnakifanya bila kujua kwamba kina madhara yake. Sasa nahitaji kufanya kitu kimoja. Unajua ni nini? Bofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Katika rangi nyekundu kimeandikwa subscribe. Ukibofya pale utakuwa umejisajili. Ukibofya pale kwenye hicho kitufe, YouTube watakuwa wanakujulisha kila wakati tunapopakia video mpya, ili usije ukakosa maarifa yoyote ambayo tunayaleta hapa, kwa sababu ni muhimu muhimu sana katika utunzaji na ukuzaji wa nywele zako za kiasili. Kwa hivyo siku ya leo tunaongelea kuhusu nini? Siku ya leo tunaongelea kuhusu mitindo. Kila mtu anapenda kusuka nywele yake, mtindo ambao unapendeza, mtindo ambao sophisticated, mtindo ambao mzuri, mtindo ambao maarufu. Kila mtu angependa kupendeza, lakini tunachokisema hapa ni kuwa too much of anything, yaani kitu kikipitiliza hakiwi kizuri tena. Yaani kila kitu lazima kifanywe kwa wastani. Ukipitiliza haya yanakuwa mambo mengine. Na wakati mwingine tunaweza kuwa tunasema kuwa tunatumia mafuta ambayo ni mazuri ya kukuza nywele, au tunatumia tuseme kama dawa au treatments ambazo tunaweka kwenye nywele zetu za kiasili, lakini hatuoni mafanikio, na tunaanza kulalamika labda haya mafuta hayafanyi, mbona yanafanya kwa watu wengine? Lakini kuna vitu vingine ambavyo vinachangia. Nimekuwa nikisema hapa mara nyingi kwamba ukuzaji wa nywele za kiasili yani ni muunganiko wa vitu vingi sana. Yaani huwezi tegemea kitu kimoja na ukaweza kupata mafanikio. Kwa hivyo hivi vitu vyote vinategemeana ambavyo tunaviongelea hapa. Na ndio maana nakwambia ni muhimu sana ukaweza kufanya nini, kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu ili ukaweze kusubscribe ili usije ukakosa maarifa yoyote. Sasa mitindo haribifu inaharibuje nywele yetu? Kwanza wengine wenu unakuta kwamba unasuka mtindo, yaani kuna mitindo ambayo tunaipenda sana, mitindo ambayo inakaza nywele, inavuta nywele, yaani hadi unahisi kuwa yaani ukitoka kwenye saluni ukienda nyumbani unapata changamoto ya kulala, yaani unahisi ni kama uso wako unafumuka hivi. Unajaribu kuweka mito, unapanga unapanga, lakini unahisi ni kama yani kichwa kinaumwa, unahisi ni kama kichwa kinataka kupasuka, kichwa kinataka kufumuka hivi. Hiyo ni baadhi ya mitindo ambayo inaharibu nywele. Itafubaisha nywele yako, itafanya nywele yako itadumaa, itafanya nywele yako itakatika kabisa. Na unajua kuwa unakuta wengine wenu utakuta hawana hizi nywele za huku mbele, hizi nywele za huku mbele hizi. Unajua tatizo ni gani? Utakuta kuwa mitindo ambayo inasukwa. Yaani hamna shida Kusuka mtindo ambao unaupenda labda mara moja. Kitu ambacho ninakiongelea hapa ni kama yani kufanya, yani inakuwa ni kama mazoea. Unafanya huu mwezi, mwezi ujao unasuka ule mtindo huu, yani inakuwa sasa mazoea. Na unakuta kuwa hiyo mitindo wakati unakuja kufumua nywele yako, nywele yako inakatika, nywele yako inaisha huku mbele kwa sababu ya mitindo ambayo tunaisuka. Inafanya nini? Inakata nywele zetu, na nywele inadumaa, inakakamaa, ndio maana haupati matokeo mitindo unayoisuka. Je, mitindo ambayo unaisuka ni mitindo mizuri ambayo inasaidia nywele yako ikaweze kukua, ambayo inalinda nywele yako, au ni mitindo ambayo inafubaisha nywele yako, inasababisha nywele yako inakatika? Yaani si vibaya kusuka nywele, ni vizuri sana, lakini ninaongelea kuhusu mitindo ambayo sio mizuri. Mimi hapa huwa nasuka nywele yangu makini, nakuwa makini sana na mitindo ninayoisuka, na mara nyingi ninaenda kusuka mitindo ambayo ni nyepesi, ni rahisi, ambayo ninakaa tu nayo labda mwezi mmoja, nikienda sana ninaenda nafumua, alafu nabadilisha mtindo. Na pia wakati mwingine yani naipa nywele yangu nafasi ya kupumua, si kila wakati yani ninasuka nywele, ninasuka nywele, ninasuka nywele. Na kama pia wewe ni mtu ambaye yani unatamani kukuza nywele zako za kiasili, ninakusihi hata ukaweze tu kujifunza kusuka tu hata mabutu peke yake. Unaanza hivyo pole pole, itafika mahali utakuwa sasa unajua hatua kwa hatua. Kwa hivyo mitindo ambayo inasababisha wewe uhisi uchungu wakati unasukwa alafu sasa umenyamaza, hiyo mitindo ukifanya kwa mwendelezo, ukiisuka kwa muda mrefu, inafika mahali inaharibu nywele yako. Na wacha nikwambie kitu kingine ambacho ni yani labda hujakisikia, ni kuwa hiyo mitindo si kwamba tu inasababisha nywele yako ikatike, nywele yako ikakamae. Unajua cha hatari zaidi ni kuwa ukiendelea hivyo inakuja kwa muda, inakuja kufanya ngozi yako, hii ngozi ya kichwani inaharibika yani. Hiyo mitindo ambayo tunaiongelea yani inaleta madhara kwenye ngozi yako. Inafika mahali sasa ngozi yako, nywele sasa hata haiwezi tena kuota tena. Unakuta kuwa huku nywele zimekaa kwa muda haziwezi kuota kwa sababu ya hiyo mitindo, yani labda umesuka kwa muda mwingi. Alafu pia kitu kingine, watu ambao wanapenda kuvaa wigi, wigi sio mbaya, lakini pia wigi inaharibu. Ukivaa kwa muda mrefu ndio unakuta kuwa wakati mwingine huu mstari hapa unakuta kuwa hamna nywele, mstari ambapo wigi linafikia unakuta kuwa hamna nywele. Alafu wengine ambao wanavaa anavaa wigi ambalo linawekwa sijui ni gundi wanaweka hapa, yani glue wanaiweka hapa, alafu wakati unakuja kufumua hilo wigi ndo unafumua, unanyofoa na nywele zako. Na ni kama tu yani ni kama tu kama vile mitindo ambayo unasukwa lakini unavutwa sana. Wakati unafumua inanyofoa nywele yako, unanyofoa, unanyofoa nywele yako, na kwa muda unakuta kuwa inakuwa hatari kwenye nywele zako. Kwa hivyo kuwa makini sana, chukua tahadhari sana mitindo ambayo unasuka nywele yako ya kiasili. Aidha itachangia wewe, yani itachangia nywele yako kukua vizuri na kunawiri na kuwa inavutia, au kwa upande mwingine hiyo mitindo inaweza kuwa ni chanzo na sababu ya nywele yako kukatika, kufuba na kudumaa. Sawa sawa, natumai kuwa umeelimika na natumai kuwa kama umekuwa ukisuka mitindo miharibifu, huu ndo wakati sasa kuchukua tahadhari. Na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu siku hizi Kuna watu wengi ambao sasa hivi wameelimika kuhusu nywele za kiasili. Utakuta kuwa kuna salons ambazo unaweza enda na hizo salons zimejikita katika kusaidia nywele za kiasili. Ukienda kule utakuta kuwa kuna salons zingine ambazo unafika hawata chana nywele yako, wanatumia mikono, wanachambua nywele vizuri, wanahudumia nywele yako vizuri, yani wanakusuka mitindo, alafu pia wanakupa maelekezo, alafu pia wanakupa ushauri kuhusu nywele zako za kiasili. Yani kuna salons kama hizo siku hizi. Asanteni sana, nawatakia siku njema. Kama unaitazama hii video asubuhi, kama ni jioni, nakutakia jioni njema na Mungu akubariki sana. Hadi wakati mwingine, kwa heri.